Abdalla Nyamkomora, katibu tawala msaidizi sehemu ya huduma za uwekezaji, viwanda na biashara. Siku ya leo tumempokea balozi wa China na timu yake ambao wamekuja kuangalia fursa za uwekezaji na mazingira mazuri ya ufanyaji wa biashara katika mkoa wetu wa Mbeya. Wameridhika na hali ya ulinzi na usalama iliyopo katika mkoa wetu, na kubwa zaidi tumejadiliana masuala mazima ya uwekezaji ambayo yatafanyika kati ya China na Tanzania. Kwa hiyo tunatoa fursa kwa wanambeya kujiandaa zaidi kwa upande wa masoko, teknolojia na kubadilishana utaalamu katika nyanja mbalimbali.
Ni kweli tumekuwa na wageni wa kutoka ubalozi wa China, Madam Chen na jopo lake. Tumefanya mazungumzo ya masuala mbalimbali yakiwemo fursa za kiuchumi zilizoko ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini pia tumezungumzia masuala ambayo fursa za kibiashara zilizoko China na mazao ambayo yanatakiwa safirishwe kutoka kwenye nchi za Afrika au Tanzania ili yaweze kupelekwa kwenye nchi za wenzetu kama vile China. Lakini kwenye yale majadiliano tumekubaliana kwamba sasa tutajikita zaidi kwenye masuala ya soya, lakini pia na avocado. Na balozi wetu amesema kwamba amefurahishwa sana na namna ambavyo tunasisitiza swala la kilimo, lakini na swala la madini. Pia niseme tu kwamba tumekubaliana pia swala la kufanya mawasiliano ya mara kwa mara kuhusu kutafuta wawekezaji ambao yeye atatuletea wawekezaji na sisi tutatafuta maeneo ya kuwekeza, na tumemtajia maeneo ambayo wanaweza wakawekeza wenzetu kutoka China. Lakini jambo lingine ni kwamba tumezungumzia kuhusu swala la usafirishaji. Ukiangalia kuna reli yetu ya Tazara ambayo kwa namna moja au nyingine bado ina changamoto mbalimbali ambazo kwa sisi tumeongea naye, tumwambia kwamba kwa namna ambavyo reli hii inavyohitajika kati ya Tanzania na Zambia, na wao ni wadau mojawapo ambao walishiriki kwenye kuijenga hizo siku za nyuma. Kwa hiyo tukamuomba kwamba kama kuna uwezekano changamoto mbalimbali ambazo zilizoko, basi tushirikiane kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya China na pamoja na ya Zambia ili iweze kuimarishwa zaidi, kwa sababu zaidi ya mizigo asilimia 70 inayotoka bandari ya Dar es Salaam inakwenda mikoa ya nchi za Zambia. Niseme tu kwamba zaidi ya mizigo asilimia 70 inayotoka bandari ya Dar es Salaam inakwenda katika nchi za Zambia, nchi za Kongo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuifanya reli hii ya Tazara iweze kufanya kazi yake vizuri ili wafanyabiashara wakubwa waweze kufurahia huduma hiyo, na pamoja na nchi ya Malawi ambayo kwa hivi sasa wameanza kusafirisha mafuta kuja kuyachukulia katika mkoa wetu wa Mbeya pamoja na magari. Kwa hiyo prosesi za kuifanya Mbeya kuwa hub zinaendelea ili tuweze kufanya ili kuweza kutimiza matakwa ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan, ni kwamba lazima tuungane kwa pamoja kati ya wenzetu wa China pamoja na Zambia na Tanzania kuimarisha reli ya kati ili iweze kuwa na tija na wenzetu wa Malawi waweze kunufaika na uwepo wa reli hiyo. Na uwepo wa bandari kavu ya Malawi ndio inakwenda kusaidia pia kuleta mizigo ya kwao kutoka bandari ya Dar es Salaam kuileta kuja kupakilia hapa, kwa maana ya mafuta wanachukua hapa wanapeleka Malawi kupitia border post ya Kasumulu. Lakini pia tumemshukuru kwa makampuni ambayo ya Kichina yanavyoendelea kufanya kazi vizuri katika nchi yetu. Na tunashukuru sana kwa sababu na yeye ameona kwamba makampuni mengi ya China hasa kwenye ujenzi wa mabarabara wamefanya vizuri, na sisi tunaendelea kuwashukuru.